Asante sana msemaji mkuu wa serikali. Labda nianze kuchokoza mada kidogo. Afrika inajulikana kwa aina mbili ya kahawa. Tuna Arabica na Robusta. Umeona? Ndio kubwa. Na zinajulikana duniani. Unfortunately, katika hizo aina mbili za kahawa, Arabica na Robusta, ni kwamba sio nyingi zinabeba tag ya Afrika. Tukiangalia nchi ambayo inajulikana sana kwenye kahawa yake ni Ethiopia. Alright? Na kidogo kidogo ndio tunaongeza nchi nyingine, tunaanza kupigania pigania pale. Lakini ukiangalia kwenye mataifa, nchi inajulikana kwenye kahawa Afrika, tunasema moja kwa moja Ethiopia. Tunaweza kusema nyingine Rwanda inaanza kufika. Na ukienda, unasafiri sana, ukienda Starbucks utapata ya Kenya. Tanzania tunaingiaje kimataifa kupigana? Kwa sababu najua kahawa yetu iko na standard kubwa sana ya kimataifa. Tunawezaje kutengeza hiyo jina tuwe wakubwa kama hao wengine wenzetu kwenye upande wetu wa Tanzania? Naomba nianze kuchokoza mada hapo na wengine mnaweza kuendelea. Asante.
Asante. Kwanza Tanzania ni ya nne. Ni ya nne kwenye uzalishaji. Yaani ukiondoa hao Ethiopia, Cote d'Ivoire, Rwanda, sisi ni wanne. Sisi nchi yetu ni ya nne kwenye uzalishaji wa kahawa. Kwa tunafanya vizuri na tunafanya vizuri na hata kwenye numbers. Ukiangalia kwenye biashara ya kahawa kwenye keki ya Afrika ya dola bilioni 2.5, sisi mauzo yetu ya kahawa yameshafika dola milioni 240 sisi wenyewe. Na ni kazi kubwa imefanyika miaka mitatu hii tangu Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mahususi ya kuinua sekta ya kilimo Tanzania, kahawa imekuwa mojawapo. Kwa tumefanya kazi kubwa. Tulikuwa tunapata kama miaka mitatu iliyopita kama dola milioni 170. Sasa hivi tumekwenda kwenye dola milioni 240. Na mkakati wetu ni kwamba itakapofika 2030 tuongeze tufike dola bilioni 1. Na wakati huo tutaongeza uzalishaji. Hii miaka mitatu uzalishaji wetu tumeongeza kutoka tani kama 55,000 tumekwenda kama tani 85,000. Sasa lengo letu ni kwamba tunakokwenda sasa tufike tani 300,000. Tukifika hapo tutakuwa tumekamata soko letu. Na tunafanya hivyo sio maneno matupu. Kuna kazi kubwa inafanyika na serikali kwenye kuendeleza zao la kahawa peke yake. Yaani acha jitihada zinazofanywa kwenye kilimo mazao yote. Manake sisi kwa hapa Tanzania kahawa ni zao la tatu kwa kutuingizia fedha za kigeni, ukiondoa korosho na tumbaku inafuata kahawa. Tukiondoa ile, lakini kuna kazi kubwa za kimkakati tunazifanya kwa ajili ya kahawa. Kwanza tunatoa ruzuku. Mheshimiwa Rais tangu ameingia akasema hili kwa sababu ni zao la kimkakati na linatuletea dola, ongeza upatikanaji wa miche ya kahawa ya kisasa na yenye mazao mengi. Ndani ya miaka mitatu tumeshaongeza usambazaji wa miche bure kwa wakulima kutoka miche milioni 6 tumeshafika miche milioni 20. Tunawapatia wakulima bure. Tunawapatia ruzuku ya pembejeo. Ruzuku wanayoipata ya mbolea kwa mfano imepunguza gharama za uzalishaji wa kahawa kwa 30%. Maana yake ni kwamba sasa wakulima wengi wanavutiwa kuzalisha kahawa na wanapata faida. Na wote mmeona bei za kahawa zimepanda. Arabica ile imeongezeka, ilikuwa kilo shilingi 1500, sasa hivi shilingi 5000. Hiyo Robusta yenyewe imetoka 3500 mpaka 7500. Kwa hiyo hatua zinazofanyika zina matokeo. Zina matokeo kwa wakulima wenyewe, zina matokeo kwa nchi. Na tunaiona sasa safari ya sisi kwanza kama Tanzania kushiriki kwenye keki ya biashara ya kahawa duniani. Safari na matumaini makubwa. Tani 300,000 tutafika, mapato ya dola bilioni 1 tutafika, na wakati huo tutakuwa tumeongeza sana fedha za kigeni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.